Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Kwa kupendelewa kwetu huku, na sisi tunamwambia katibu mkuu tumempokea na tuko naye pamoja, wanawake wote wa Pemba, wa Unguja, wa Dar es Salaam, wote tunamuunga mkono na hatutamsaliti, na tuko naye Bennett mama huyu. Na ili kumhakikishia hilo kwamba tuko naye pamoja, angalie mapokezi yetu tunayoandaa muda mchache Pemba. Tutampokea na mapokezi ambayo kuwa yeye hakuyategemea, hata chama hakutegemea. Kwa hivyo mie sitaki nizungumze mengi, kama naibu katibu mkuu namuahidi mama mapokezi, akae mkao wa kula, kina mama wako tayari kumpokea kwa vifijo fijo na nderemo na kupokea zawadi za kina mama wa Pemba. Sisi mara hii wanawake tuna fursa mbili. Tuna fursa kwa Mama Samia, tuna fursa kwa katibu wetu mkuu wa chama. Kwa hiyo nawaomba wanawake, fursa hizi tusiziache kwa kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za udiwani, ubunge, uwakilishi. Tusijiweke nyuma, tujiamini. Tujiamini tena tujiamini sana. Mmenisikia kina mama? Mujiamini wakati unapofika wa kuchukua fomu, mujitokeze kwa wingi. Mwende mkajaze fomu za kugombea nafasi zote za udiwani, uwakilishi na ubunge. Nawaomba sana sana sana, na nakiomba chama changu, wanawake watapojitokeza kugombea nafasi hizi wapewe kipaumbele. Jamani, hapa hatutaki wasomi. Kuna watu wamejitoa, kuna watu tena nakiambia chama hapa wananisikia, nimesimama leo hapa nakisema chama changu tena kwa vizuri, si kwa vibaya. Pemba kuna wanawake wamejitolea, Pemba kuna wanawake wamejitolea na tayari weshatiania jamani kuja kuchukua uwakilishi, ubunge na udiwani. Kwa maana hiyo, utapofika muda huo wasije wakaachwa tukajambua kuna wasomi wana madigirii, madiploma, sijui ma PhD, sijui manini, sijui manini, wakaachwa hao kwa kuwa wakaambua wana darasa la 7, sijui darasa la 10, sijui form 4, sijui nini, lakini kazi yao wamewashinda hao wasomi wenye ma PhD, kazi zao wamewashinda hao wenye madiploma, kazi zao wamewashinda hao wenye, yani sijui niseme nini, zote wamewashinda. Wanajitoa asubuhi, mchana, jioni, kwa kukijenga chama chao. Leo halafu jamani, muje muache watu hao, kwani tutakuwa tunawatetea haki? Hata huyo Mungu hayuko radhi.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.